Zangu nyote mnaomwabudu Mungu aliyetuumba, nami ni ndugu yenu Tusubisigwe Mtafya toka Ihanda, Mbozi, Songwe. Nimekuja tena mara nyingine hii. Kama hivyo, katika vipindi vyangu nimefundisha kwamba vitabu ninavyovisoma unavisoma, usipende kusomewa. Maadamu unajua kusoma, usipende kusomewa. Nilisema kwamba uweze kusoma Ufunuo 22 na ule mstari wa 18 na 19 uelewe. Tena nimesema maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo ni maneno ya Yesu, ni amri za Yesu, ni sauti ya Yesu, ni unabii wake Yesu aliye kitabu. Kwa hiyo nakwambia kwamba maneno anayoyasema Yesu katika ile Mathayo 7:26 anasema kila ayasikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mpumbavu. Hayo maneno ni yale yale yaliyoandikwa kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, sio mengine tena. Hayo hayo maneno ndo amri za Yesu kama anavyosema katika ile Yohana sura ya 14 na mstari wa 21. Yesu anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Hayo hayo maneno ndo sauti yake Yesu mwana wa Mungu kama anavyosema ile Yohana sura ya 5 na mstari wa 25. Yesu anasema amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo. Hapo Yesu anajisema yeye kama saa iliyokuja na saa iliyopo. Anasema wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikia watakuwa hai. Hayo hayo maneno kuyafanya yote ndo kuisikia sauti ya mwana wa Mungu hata uwe hai. Na kuomba unielewe. Sasa kwa leo nataka kukariri ule Ufunuo 22 ule wa 18. Kuyafanya maneno yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni kuyaongeza na Mungu kukuongezea mapigo. Kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu chochote cha Agano Jipya, kuto kulifanya ni kuliondoa na Mungu kukuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Nimesema katika vipindi vyangu kwamba huu ni wakati wa Mungu umewadia wa kuwajuza watu wake wanaozani kuwa wameokolewa, kumbe walishaondolewa uzima, ni wafu, kisa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Ndio nataka nikwambie sasa, wewe unayetoa fungu la 10 na malimbuko unadhani kuwa unampa ni Mungu. Huyo huyo Mungu amekuongezea mapigo, kwani hayo hayajaandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Hilo fungu la 10 na malimbuko hazijaandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Kwa hiyo umeongezewa mapigo kwa kutoa fungu la 10 na malimbuko visivyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Naomba unipate hapo. Kama huwapi watu vitu, umeliondoa lililoandikwa katika kitabu cha Agano Jipya, Injili ya Luka 6:38a. Yesu anasema wapeni watu vitu. Wewe kama huwapi watu vitu, huisikii sauti ya mwana wa Mungu, ni mfu. Wewe kama huwapi watu vitu, umeondolewa uzima, ni mfu hapo ulipo na utatupwa jehanamu. Kisa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya.
Mungu akusaidie unipate hapo ulipo. Acha kutegemea utaratibu wa dhehebu lako. Wewe kama wewe, nisikilize. Mungu hakuumba dhehebu. Mungu hakuumba dini, alikuumba wewe kwa mfano wake na kwa sura yake. Inakupasa kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Naomba unipate wewe, achana na kusema dhehebu letu, achana na kusema sisi dini yetu. Mungu hakuumba dini, Mungu hakuumba dhehebu, alikuumba wewe mtu. Nikwambie, utumishi wa kumtumikia mtu, wewe ni mtu, na utumishi wa kumtumikia mtu huo sio utumishi wa kumtumikia Mungu. Utumishi wa kumtumikia Mungu upo tofauti na utumishi wa kumtumikia mtu ni tofauti na hauchanganyi. Kama unamtumikia Mungu kidhani ninamtumikia ni Mungu, la hasha. Utumishi wa kumtumikia Mungu uko hivi: kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Huko ndo kutumika, na huo ndo utumishi wa kumtumikia Mungu. Utumishi wa kumtumikia mtu, utakuta unaambiwa na huyo mtu kwamba wewe utakuwa unanilimia mashamba yangu. Utakuta huo ni utaratibu wa dhehebu la huyo mtu ambaye ni mchungaji wako. Utakuta utaratibu wa hilo dhehebu, unaambiwa kwamba kila siku unaenda nyumbani kwa mchungaji kuangalia atakula nini. Hapo upo kutumika, kumtumikia mtu, sio Mungu. Utakuta unaambiwa kwamba siku za sikukuu unamwandalia mchungaji chakula. Hapo upo kumtumikia mtu, sio Mungu. Utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Wewe ni mtu wa Mungu, sio mtu wa mtu. Nakwambia wewe kama wewe, wewe ni mtu wa Mungu, sio mtu wa mtu. Naomba unipate hapo. Mungu akusaidie. Unayafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Nakwambia kwamba katika vipindi vyangu nimefundisha kwamba unayasoma hivi vitabu ninavyovisoma, unayasoma na wewe unasoma. Usipende kusomewa maadamu umejua kusoma. Soma ile Ufunuo 22 ujijue, mstari wa 18 uelewe, ambao Yohana mwandishi anasema, namshuhudia kila mtu maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu akiyaongeza, Mungu atamwongezea mapigo. Kuyaongeza ni kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Huo wa 19 anasema, na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Kuondoa lolote ni kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Huko ndo kuondoa, na Mungu kukuondolea uzima. Bali kuyafanya yote, huo ndo utakatifu, huo ndo upendo wa kumpenda Yesu, hata naye akupende na kujidhihirisha kwako. Kuyafanya yote ndo kumwamini mwana. Mwana ni Yesu, hata usipotee bali uwe na uzima wa milele. Kuyafanya yote ndo kumsikia Yesu aliye neno la Mungu, na Mungu aweze kukuangalia. Vipindi vyangu nimesoma, nimefundisha wewe kama wewe. Tena nakwambia wewe kwamba huu ni wakati wa Mungu ambao imempendeza kuwajuza watu wake wanaozani kuwa wameokolewa, kumbe walishaondolewa uzima, ni wafu, kisa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu, na kwa kuyafanya katika vitabu vya Agano la Kale wameongezewa mapigo bila kujijua, na kwa kuto kuyafanya yote wameondolewa uzima, ni wafu. Siku ya hukumu watatupwa jehanamu.
Na kuomba unipate wewe kama wewe. Achana kusema sisi. Achana na kusema sisi. Hapana. Tena nimesema katika vipindi vyangu kwamba utaratibu unaotakiwa kufuatwa, utaratibu mpya aliofanya Yesu pale msalabani, kusema agano jipya, amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Nani? Yesu. Wapi? Pale msalabani. Ndugu zangu, we ndugu, kama umebahatika kunisikiliza vipindi vyangu, umesikia, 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 umesikia. Hii ni huruma ya Mungu kutaka kwamba watu wake waokolewe, wasiwe na wokovu wa mdomoni, kwamba tumeokoka, tumeokoka, huku hawayafanyi yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya aliyolifanya Yesu pale msalabani. Okoka. Ukitaka kuokoka unayafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu, sio na mengine tena. Nirudie tena ili uelewe. Kama unatoa fungu la kumi na malimbuko, unadhani unampa ni Mungu, huyo huyo Mungu amekuongezea mapigo kwa sababu unatoa fungu la kumi na malimbuko visivyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Tena kama huwapi watu vitu, hey, uisikii sauti ya mwana wa Mungu, ni mfu. Maana kuyafanya ndio kuisikia sauti ya mwana wa Mungu. Yesu anaposema kwamba wapeni watu vitu, kama huwapi watu vitu, huisikii sauti ya mwana wa Mungu, ni mfu na utatupwa jehanamu kwa kuto kuisikia sauti ya mwana wa Mungu. Kuyafanya yote ndo kuisikia sauti ya mwana wa Mungu, hata uwe hai. Tena katika kipindi changu kilichopita nilisema kwamba kuisikia sauti ya mwana wa Mungu hata uwe hai. Wanaoisikia sauti ya mwana wa Mungu na kuwa hai, hao ndo mawe, ndo mawe, mawe matakatifu ya kujenga nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu. Nilisema usome Petro wa kwanza sura ya 2 uanzie mstari wa 5 na kuendelea. Unasoma wewe kama wewe, unasoma we, jikwamue. Mungu hatanii jambo akilisema Mungu anafanya vile vile kama alivyosema. Ameamuru wewe zishike amri zake zote. Kushika amri zake ni kuyafanya hayo maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, kuyafanya yote ndo upendo wewe wa kumpenda Yesu hata naye akupende. Kuyafanya yote ndo kumwamini mwana, hata usipote mwana ni Yesu. Kuyafanya yote ndo kuisikia sauti yake Yesu mwana wa Mungu hata uwe hai. Na kwamba unipate hapo, unipate maneno yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni unabii wake Yesu aliye kitabu. Unipate hapo, Yesu ndo kitabu. Ukiunganisha na ile Ufunuo 20 ule mstari wa 15. Yeye ambaye jina lake halikuonekana limeandikwa alitupu katika kile kitabu. Sasa kitabu ni Yesu. Kama vile watu wengi siku hizi mtu akikata shauri wanaanza kumuongoza sala ya toba. Njoo tukuombee, tukuongoze sala ya toba. Hey, unifuatishe, mwambie Mungu, seme Mungu, nifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, niandike kwenye kitabu cha uzima. Usijue kwamba Yesu ndio kitabu. Hayo yote unayafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Hata Petro ile siku walipokuwa wamekata shauri watu, hey, haleluya, ile siku ya 50 toka Pasaka ya Wayahudi na toka Pasaka ya Yesu na wanafunzi wake, watu waliokuwa wameamini pale, hakuwaongoza tabu kama wewe unavyosema ngoja nikuongoze sala ya toba. Petro hakuyafanya hayo. Mwanafunzi wa Yesu. Wewe nawe ni mwanafunzi wa Yesu, unapaswa kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu, sio kudaka daka ya nje yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Ndipo unapoongezewa mapigo. Mungu akusaidie. Umesikia ile Mathayo Sura ya 19. Yesu anasema msimuite mtu baba hapa duniani, kwani tuna baba mmoja naye ni Mungu. Mchungaji, nisikie hapo. Nawe sasa unawaambia washirika wako kwamba mimi ni baba yenu wa kiroho. We ni roho? We sio roho, ni mtu. Unapaswa wewe kujua kwamba wewe sio Mungu, wala sio Mungu. Mungu peke yake ndio roho. Unapowaambia washirika kwamba ni baba yenu wa kiroho, na Yesu anasema msimuite mtu baba. Kwa hiyo wewe kama unaitwa baba, basi uisikii sauti ya Yesu. Ni mfu, umeondolewa uzima, ni mfu kwa kuto kuisikia sauti yake Yesu mwana wa Mungu. Kuyafanya yote ndio kuisikia sauti yake mwana wa Mungu. Kuisikia, kuyafanya yote ndio kuisikia sauti. Kama uyafanyi yote, umezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana, kama vile Mungu alivyosema katika kinywa cha Amosi nabii. Nisikilize sana, hizi siku zilishakuja. Labda unadhani siku alizozisema Mungu katika kinywa cha Amosi kwamba siku zinakuja, asema Bwana, ambazo nitaleta njaa katika nchi. Si njaa ya kukosa chakula au kiu ya kukosa maji, bali njaa ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Kuto kuyafanya maneno yote ya Yesu, huko ni kukosa kuyasikia. Umezimia wewe ambaye huyafanyi yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, umezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana, utatupwa jehanamu. Kazi zote unazozifanya usifikiri unafanya kazi ni kazi ya Mungu. Wafu hawafanyi kazi ya Mungu. Hata kama unaweza kuwa unajenga jengo la kukutania, hata kama unanunua vyombo, hata kama unanunua sare, ukizani unafanya kazi ya Mungu. Hapana, wafu hawafanyi kazi ya Mungu. Wanaoifanya kazi ya Mungu walioisikia sauti ya mwana wa Mungu na kuwa hai, hao ndio mawe ya kujenga nyumba ya Roho Utakatifu. Haleluya, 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 haleluya. Yupo Mungu ambaye anawahurumia wanadamu. Nije kwako wewe ambaye unanichukia kwamba haya yasitamkwe. Huwezi kupingana na Mungu. Wakati wa Mungu kisha wadia, umewadia. Wewe unayepinga huko huko moyoni ajuako Mungu, unapinga haya tena, umenichukia kwa kuwa kinywa changu kinayatamka haya. Wewe utatupwa jehanamu. Kama nakuuzi huku kuhubiri kwangu redioni, kutangaza haya, kama nakuuzi, si ungekuwa unaniombea? Kama huniombei, uisikii sauti ya mwana wa Mungu, ni mfu. Maana Yesu anasema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Sasa wewe kama huniombei, ulifanyi, umeliondoa neno alilolisema Yesu. Huisikii sauti ya Yesu anayokuambia kwamba waombeeni wanaowauzi. Wewe kama huniombei, hulifanyi hili, umeliondoa, na Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Naomba unipate hapo. Hivyo unavyonichukia huko huko moyoni, umeharibu hekalu la Mungu na Mungu amekuharibu. Kuondoa lolote ni kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu chochote cha Agano Jipya, huko ni kuondoa, na Mungu kukuondolea uzima hapo ulipo ni mfu. Mangapi umeyaondoa? Unasikia Yesu anasema unapokwenda kutoa sadaka, ukikumbuka kuna neno na ndugu yako, iache kwanza madhabahuni, nenda ukapatane naye kisha uje utoe. Wewe unatoa tu hata kama hujapatana, hilo umeliondoa na Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa kwa kuto kuisikia sauti ya Yesu. Yesu ndio mwana, huko ndo kuto kuisikia. Ndo Mungu wakati wake huu. Hebu nisikie wewe kama wewe, wewe kama wewe, wewe kama wewe, achana na yale ulijifunza katika chuo. Watu wengi wana vyuo, utakuta wanasoma chuo cha Biblia, Amesoma vile vile kama alivyofundishwa na kama vile dhehebu lake linamhusu kuyafanya hayo, linamwamuru kuyafanya hayo, anafundisha vile vile. Sasa yule mtu akijifunza hicho chuo alafu akaanza kuhubiri, anafukuzwa, anaambiwa wewe usi unakuja hapa chuoni, maana haya tuliyokufundisha si ndio unayofundisha. Kwa hiyo hapa hatukutaki kwamba unakanyaga katika chuo chetu hiki, uondoke. Hey, ha, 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 ha. Mmeharibu hekalu la Mungu kumfukuza ndugu yako, wakati mimi ni ndugu yenu. Na imeandikwa kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Kwa hiyo ninyi wenye chuo hicho kumfukuza ndugu yenu, hata kukanyaga kwenye chuo hicho, eti kwa nini anafundisha tofauti na jinsi mlivyomfundisha? Hamuisikii sauti ya mwana wa Mungu, ni wafu na mtatupwa jehanamu. Kumfukuza ndugu yenu, mmevunja hata amri mpya aliyoisema Yesu, akasema mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi, nanyi pendaneni hivyo. Ninyi hamunipendi. Mmevunja amri mpya aliyotupatia Yesu. Mungu akusaidie, akusaidie wewe unayependa cheo cha uchungaji. Si bora usingekuwa na cheo cha uchungaji ili uwe na uzima wa milele kwa kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, kuto kuyafanya yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano la Kale. Ndugu zangu, nimefundisha. Kama kufundisha, nimefundisha. Mungu kwa wakati wake amekitumia kinywa changu kadiri anavyotaka. Wewe kama unapinga, nimekataa kwamba huwezi. Huwezi. Nimesema kwamba unapokuta katika kile kitabu cha Wagalatia 5, ukikuta tendo unalolitenda limeorodheshwa pale, jijue kwamba wewe upo katika njia pana iendayo upotevuni. Nilisema mchawi, wewe huna utu wema, kwa sababu utu wema upo mkono wa kulia. Hiyo ni njia nyembamba kuliko andikwa upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili. Hiyo ndio njia nyembamba iendayo uzimani. Lakini uchawi na wivu na uasherati, huo ni mkono wa kushoto, hivyo upo katika njia panda. Hata kama ni mchungaji, hicho cheo umepewa na wanadamu, umepewa na wanadamu, cheo hicho umepewa na wanadamu. Na kuomba unipate hapo mchungaji. Wewe ni mtu, wewe ni mtu, ni mchungaji lakini ni mtu, sio Mungu, sio baba, sio washirika wakuite baba mchungaji, baba askofu. Wewe ni baba. Yesu anasemaje? Usimwite mtu baba. Sasa huyo mchungaji wako si ni mtu? Ni roho. Anapokuambia kwamba ninyi ni watoto wangu, nimewazaa kiroho, huyo mchungaji wako sio mtu, ni roho. Si tunajua Mungu ndo roho. Mungu akusaidie sana wewe mchungaji, Mungu akusaidie. Nitoe kaushuhuda kidogo. Nami nilikuwepo na mchungaji wangu, nilikuwa na mchungaji wangu. Huyo mchungaji wangu alikuwa nakataa kuitwa baba mchungaji au pasta. Mchungaji wangu alikuwa anakataa, alikuwa anasema kwamba niiteni kwa jina, naitwa Yohani Simbaya. Huu ni ushuhuda, ni ushuhuda ninakushuhudia mchungaji wangu ambaye alikuwa ananichunga. Alikuwa na wakataza hata wakamwana wake za watoto wake. Alisema sio kuniita baba mchungaji au pasta. Kwa kuwa ninyi ni vigumu kwamba mniite Yohani Simbaya, basi ninyi niiteni baba. Sio baba mchungaji, sio baba mchungaji, wala sio pasta. Msiniite hayo. Huu ni ushuhuda na kushuhudia. Naomba kama wewe mkamwana wake ambaye upo, kama unaweza kukipata kipindi changu, ukiona huu ushuhuda ninasema ni uongo, si ndivyo alivyokuwa mchungaji wangu, unipigie simu useme mama Mtafya, hapo umesema uongo, huyo Simbaya Hakuwa anasema hivyo. Mungu akusaidie. Wewe sio baba, tuna baba mmoja naye ni Mungu, tena huyo ni Roho. Haleluya. Hey, nashukuru kama haya umeyapata. Nitafute huko YouTube, nitafute. Upende sana kusikiliza vipindi vyangu. Niende kutaja namba zangu kisha nimshukuru Mungu. Namba yangu 07 53 96 91 99. Niende kumshukuru Mungu, Mungu wangu aliyeniumba, Mwokozi wa ulimwengu, Mungu uliyeko dumuye milele, usiye na mwisho wala kikomo, Mungu usiye na kigeugeu kama wanadamu. Baba, nashukuru mbele zako stahilie. Asante kwa tarehe mpya hii ya siku ya leo ambayo toka utotoni mwangu sijawahi ifika. Umeruhusu niifikie. Hakuonekana mpinzani wako kupinga nisiifikie. Haleluya. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni Mungu wa maono. Ulitambua mapema sijaumbika tumboni mwa mamangu kwamba hii tarehe ya siku ya leo jinsi ilivyo ndivyo itakavyokuwa. Ulitambua kwamba hii tarehe ya siku ya leo utakitumia kinywa changu kadiri unavyotaka. Ninakuinua Mungu, nasema asante, nasema asante Mungu. Shukurani zangu ni fupi zinaperea. Matendo yako Mungu ni makubwa mno, ni makubwa, ni makubwa. Lakini wewe ni Mwokozi wa wenye mwili wote. Nani aokoe usipookoa wewe Bwana? Hayupo mwokozi mwingine, ni wewe peke yako Mungu ya Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, uliyekuwa kwamba upo, Mungu wa manabii waliotutangulia wa kike na wa kiume, Mungu wa wanafunzi, haleluya, Mungu akina Petro na akina Dorikasi. Hey, ninakuinua Mungu, ninasema asante. Endelea kumtafakarisha kila mmoja aliyosikia, maana ni mwokozi wa kila mwenye mwili. Asante Baba yangu kwa kuwa utaokoa kadiri unavyo. Nani apinge wokovu wako? Hayupo. Huna mpinzani wako kupinga, hayupo na hata kuwepo, aendelee kutokuwepo. Katika jina lako Yesu Kristo tulilopewa kuokolewa kwalo, amen.
Amen.